Now, the tragedy doesn't stop there. Four fishermen have died following a tragic incident at Lake Naivasha after a fishing expedition turned deadly on Friday night. The victims were part of a group of 10 who were attacked by a herd of hippos while on the lake. Six managed to escape to safety, while four were overcome during the chaos. Our reporter, Willie Dennis Njiru, has the details.
What began as a routine fishing trip ended in tragedy on Friday night at the shores of Lake Naivasha. A group of 10 fishermen had ventured into the lake while they were suddenly attacked by a herd of hippos, forcing them to flee in different directions in a bid to save their lives.
Sasa vile viboko ilifanya ilitokea, ndio sasa wakaanguka kwa maji. Kila mtu akajaribu kujisaidia kwa njia yake, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri hatujawapata.
Six of the fishermen managed to escape to safety, but four were unable to make it out. Family members say the victims had gone fishing due to the hard economic conditions, describing the incident as devastating for the households that depended on them for survival.
Tuko vizuri, hatuko sawa kimfuko, kimawazo na kwa kila jambo. Tungeomba kusaidiwa kwa kila njia mpaka hii maneno ikamilike. So tungeomba serikali, tungeomba usaidizi kwa kila kona itufikie, ndio huyu kijana na wenzake waweze kutolewa na tuwaweze kuwapumzisha.
Ulale salama, ulale salama. Mtoto wa mtu ulijitafutia, ulikuwa unajitafutia.
Hippo zinaangushaga boti kuangusha.
Local residents say cases of hippo attacks of fishermen at Lake Naivasha have been on the rise, raising concerns over safety for those who depend on the lake for their livelihood.
Kia leo vijana wetu kutoka kwa community wameweza kuzama hapa kwa lake kwa ajili ya kutafuta. Tunaomba serikali iweze kujukumika.
By Saturday evening, rescue teams had retrieved two bodies from the lake, with search operations set to resume as efforts continue to locate the remaining victims.
Wetu Delta alikuwa bado anafish na wengine, lakini wakati yeye aliweza kuescape, tuliarifiwa ya kwamba alienda ndio aweze kujaribu kurescue wale wengine as a diver mwenzao.
The operation is being led by the Nakuru County Government Rescue Team, working alongside local authorities. For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.